Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tunaendelea kueleza dhehebu la Ahlusunna wal Jamaa si dhehebu la Kiislamu, kwani misingi yake mingi ni misingi ambayo imetoka kwenye dini za Mayahudi na Manasara, na Mayahudi na Manasara walishiriki katika kutengeneza dhehebu hili kwa riwaya mbalimbali walizoziingiza katika madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa. Tumethibitisha hayo katika vitabu vilivyotangulia katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na hatutapenda kurudia hayo ambayo tayari tumeshathibitisha kwa vitabu. Na ni juu ya wale wanaopinga masala haya waje wafanye radi ya kuthibitisha kwamba Ahli Sunna wal Jamaa akida zao hazitokani na Mayahudi na Manasara, na wavikane vitabu ambavyo tumeviweka ukumbini ambavyo ni vitabu vyao wenyewe. Ama katika kitabu kingine ambacho nitakitumia ni kitabu kinaitwa Naqdhu Aqaidi al-Ashaira wal Maturidiyya kilichoandikwa na Allama Al-Ghamidi wa Mamlakatul Arabia As-Saudia. Kwa hivyo masuni wenyewe Ansaru Sunna na Mawahabi wanawakufurisha masunni wale ambao ni Ashaira, yani Mashafi, Maliki na Hanafi na masufi kwa ujumla wanakufurishwa kwa mujibu wa maneno ya Al-Allama Al-Ghamidi. Allama Al-Ghamidi katika kitabu chake katika mukaddima ukurasa wa 8 anasema maneno ambayo ni maarufu hapa ambayo nitapenda niyasome. Ameeleza vigezo vingi. Kigezo cha 4 anasema aljahlu bihaqiqatu hadha almadhhab min kathiri min talabati alilm hatta dhanna alkathir anna almukhalafat imma innaha yasira au mahsura fi babin min abwab ad-din. Yani wengi wa matulabu alilmi, mashekhe na ambao wasomi wamedhani kwamba mambo yaliyokosewa au mambo yasiyokuwa katika dini yanayofanywa na Ashaira, na ninapozungumzia neno Ashaira wanakusudia wafuasi wa Shafi'i, Maliki na Hanafi na masufi wote, kwamba hawa wameitwa kwamba nini, wametoka katika dini, misingi yao yametoka katika dini. Bal wasala al-amru bil ba'd, na imefikia baadhi ya watu anja'ala ahlu sunna thalatha firaq, kwamba wamejalia kwa makosa kwamba ahli sunna ni makundi matatu, wal ashaira wal maturidia, wa adkhala hadhain al madhhabaini, wakaingiza madhehebu haya mawili, yani ashaira wal maturidia. Kama tulivyosema ashaira wengi ni masunni na al maturidia ni masunni, na mmoja katika al-Maturidia ni Imam Abu Hanifa na wafuasi wake. Kwa hivyo Al-Ghamidi ambaye ni Muwahabi, ni Ansari Sunna, ni msalafi, anakataa kwamba Ashaira na Maturidia madhehebu haya mawili hayamo katika Ahli Sunna. Kwa hivyo ikiwa nyinyi mmetolewa kwamba si katika Ahli Sunna, ina maana ni nani? Ina maana ni watu ambao ni makafiri, hamko katika dini. Wa hadha kalamun batil, anasema haya ni maneno ambayo ni batil, si kweli kwamba hawa Maashaira na Al-Maturidia ni katika Ahli Sunna wal Jamaa. Wa da'wa kadhiba, na ni uongo kuwaingiza hawa kwamba ni masuni, idh laisu min ahli sunna, kwa sababu hawa si katika ahli sunna. Wa ahlu sunnati, ama ahli sunna min kulli bid'a mubtadi bara, wako mbali na bid'a, na wa in kana yutlaq alaihim sunna, japokuwa wanaitwa ni sunna, fi muqabili rafidhati shia. Tunawaita masuni tu kwa sababu tunataka wasije wakawa ni mashia wasawa sawa kwa sababu kuna Shia hawa tunawaita ni masuni, hatutaki tuwatoe katika usuni, lakini sio masuni. Kwa hivyo nikwambieni ndugu zangu, nyinyi ambao mnajiita masuni, mashafi na masufi, mawahabi wanapokuiteni masuni, wanakuiteni masuni kwa takia tu, kwa sababu hawataki mjiunge na nani? Na mashia. Fi muqabili rafidha shia illa annahum laysu min al-sunna, lakini si katika al-sunna. Annajina min al-bid'a, ambao wataokoka kutokana na bid'a wal mukhalafa, na makosa wanayofanya. Wa hadha ma sanubayinuhu fi hadha al-kitab, na haya ndiyo tutakayobainisha katika kitabu hichi insha Allahu taala. Kwa hivyo Al-Ghamidi ambaye ni msalafi, ni muwahabi, ameandika kitabu kizima kuwakufurisha na masunni, nyinyi masunni ambao mnajiita ni masufi, na wengine mnajiita ashaira, na wengine mnajiita almaturidia. Unaona? Kwa hivyo ukafiri wenu umethibiti katika ndimi za masuni wenzenu, sio mashia. Kwa hivyo kuja mtu kama Bereki kuuliza kwa nini masuni wao ni makafiri, tunakwambia nyinyi wenyewe mmekufurishana wenyewe kwa wenyewe, na kuwekeni kitabu hichi cha Naqdhu Aqaidi al-Ashaira wal Maturidia kilichoandikwa na Asad al-Ghamidi huyu katika ukurasa wa 8, naweka ukumbini insha Allah.
Naam, katika kitabu chengine ambacho nitakiweka ukumbini, kitabu kinaitwa Ghurbatul Islam ambacho kimeandikwa na Allama At-Tuwaijiri, ambacho kimehakikiwa na Abdul Karim At-Tuwaijiri, nadhani ni mtoto wake huyu, amehakiki kitabu cha baba yake, ukurasa wa 216 mpaka 217. Msalafi huyu At-Tuwaijiri ambaye ni mhadhiri wa Mamlaka al-Arabia Saudia anawakufurisha ahli sunna wenzake ambao ni masufi na ni mashafi, mahanafi na mamaliki. Sasa kustaajabu kwa Bereki kwamba sisi tunawakufurisha ahli sunna wal jamaa ni kustaajabu kwa yule mtu ambaye hakusoma, ni kustaajabu kwa mtu ambaye hajui kama hajui. Sasa ukafiri wa Ahlusunna wal Jamaa katika uhakika wake hautokani na kwamba Shia wamesema hayo tu, bali nyinyi wenyewe mwakufurishana wenyewe kwa wenyewe, bali maimamu wenu kina Shafi na Maliki na Hanafi wamekufurishana wenyewe kwa wenyewe. Sasa kwa nini unastaajabu kwamba Mashia wanasema kwamba dhehebu la Ahlusunna wal Jamaa si dhehebu la Kiislamu, ikiwa maimamu wenu wamekufirishana wenyewe kwa wenyewe na hawaonani kwamba ni Waislamu wenyewe kwa wenyewe? Kwa hivyo linabakiwa wapi hilo dhehebu lenu? Sasa tutakuja kueleza, usifanye haraka. Naona namaliza mada yangu hii kwa ajili ya elimu. Mimi niko hapa kwa ajili ya elimu, siko hapa kwa ajili ya ushabiki, na kama mmekuja kwa ajili ya elimu mtaelewa tu haya ninayosema. Kwa hivyo At-Tuwaijiri katika kitabu chake cha Ghurbatul Islam katika ukurasa wa 216 anasema fa amma tammatu allati tufalu alana fi aktharu al-aqtar al-islamiyya, ama katika mambo ya kushtuka makubwa ya kushtusha ambayo yanafanywa hivi sasa, yanafanywa hivi sasa. Unaweza kupiga mstari katika maneno hayo ya Allama Tuwaijiri katika nchi za Kiislamu, wala siyama al-Iraq wa Masr. Unaposema nchi za Kiislamu ni nchi gani hizo? Kwa sababu nchi za Kiislamu majority wengi wao ni wale wanaojiita Ahlus Sunna wal Jamaa au wale walioko chini ya mwamvuli wa Ahli Sunna wal Jamaa. La siyama al-Iraq wa Masri, seuze Iraq na Misri, kwafanywa mambo makubwa huko ya kuwatoa watu katika Uislamu. Tuwaijiri msalafi anakukufurisheni. Fa amrun la yadhbituhu alwasf, kwafanyika mambo huko ambayo huwezi kuyazungumza wala kuyaelezea. Wala tuhitu bihi alibara, wala hakuna ibara ambazo twaweza kuzitumia kueleza hayo yanayoendelea katika Misri na Iraq na katika nchi nyingine za Kiislamu. Wa hasbuka sharra min masriyina, ya kutosha shari ya Wamisri. Tuambie Bereki, hawa Misri ni nani kama si Ahlus Sunna wal Jamaa? Ya kutosha shari za Wamisri, Masrain, samahani, miji miwili mikubwa, huma kal bahr al muhit, yani nakusudia Iraq na Misri, sawa sawa na bahari iliyozunguka, li anwa'i shirk, kwa aina za shirki billahi ta'ala, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hatuambie Bereki, mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu aweza akawa ni Muislamu? Fi rububiyatihi wa ilahiyatihi ma'a ma dhamma ila dhalika min attirah alhukm bisharia almuhammadiyya, pamoja na kukengeuka kwao kuifata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuambie mtu aliyekengeuka kuifata sheria ya Mtume Muhammad anakuwa nani kwako kama si kafiri? Wal istibdali anha bi ahkami taghut, na kuibadilisha sheria hiyo ya Mtume Muhammad kwa sheria za kitaghuti. Haya, tuambie mtu ambaye anaibadilisha sheria ya Mtume na akaweka badala yake sheria za kitaghuti anakuwa nani kama si kafiri? Kwa hivyo At-Tuwaijiri anawakufurisha masunni wenzake. Kwa hivyo Bereki, kukufurishwa kwa Ahli Sunna wal Jamaa kwamba wao ni makafiri hakuhitaji kutokea katika midomo ya Mashia, bali tayari masuni wenzenu wameshakukufurisheni. Au wewe Bereki ambaye ni msuni au mwahabi tayari ushawakufurisha masuni wenzako ambao ni masufi na mashafi na wengineo, kwa mujibu wa shekhe wenu huyu Allama At-Tuwaijiri. Naweka kitabu chake ukumbini, manake sisi tuwaongea na ithbatat na kwa dalili, hatutaki kuulizwa dalili, dalili tuwaziweka sisi wenyewe. Naam, lakini naendelea kusoma dalili hiyo ya ukurasa 216 wa kitabu cha Ghurbatul Islam cha Allama At-Tuwaijiri. Naam, min alqawanin wa nidhamat wa siyasat ya Franjia, wameibadilisha kuleta siasa za kinini, za kizungu, na wazungu ni nani kama si Mayahudi na Manasara? Kwa hivyo nyinyi wenyewe mnakiri kwamba mmeibadilisha sheria ya Mtume mkaibadilisha kwa sheria za kitaghuti, na mataghuti ni nani zaidi ya Manasara na Mayahudi? Naam, naweka kitabu hiki na naweka alama namna gani mlivyosema. Halafu katika ukurasa wa 217 asema hivi: fa amma al-Iraqu, ama katika Iraq, fafihi mashahid kathira, kuna Majengo mengi kad ittakhadhat awthana ta'budu min dunillah, na humo ndani mmefanywa kwamba mna mizimu inaabudiwa asiyekuwa Mungu. Wayafalu indaha wa biha a'dham mimma kana ahlul jahiliya yafaluna inda Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, na ndani yake mna mambo yalikuwa kifanywa zaidi ya yale yaliyokuwa kifanywa katika jahiliya kwa Lata na Uzza na Manat, miungu watatu hawa kishirikina. Sasa Waislamu hawa si wanaitwa ni makafiri tayari na huyu Atuwaijiri. Kwa hivyo nyinyi hamngojei Shia wa kukufurusheni, bali mmekufurishana wenyewe kwa wenyewe. Faminha mashhadu Ali, hapa nakufurisha mashia. Haya, hii tayari mshasema tayari. Wa mashhadu al-Husaini, hii tayari ni ya mashia. Wa mashhadu al-Abbas, okay. Wa mashhadu Musa al-Kadhim, wa mashhad Abi Hanifa. Lakini hili kaburi la Abu Hanifa pafanywa shirki hapa. Nani anafanya shirki? Ni masuni. Na hawa masuni ni nani wanafanya shirki? Ni makafiri kwa mujibu wa Allama Tuwaijiri. Wa mashhad Ma'ruf al-Karkhi, wa mashhad Abdul Qadir al-Jailani, naona wa ghairu dhalika min mashahidi wal qubur allati 'uzimat al-fitna, 'azamat al-fitna fiha. Kwa hivyo wanaokwenda kwa Abu Hanifa kumzuru ni makafiri, wanaokwenda kwa Al-Karkhi ni makafiri, wanaokwenda kwa kaburi la Abdul Qadir Jailani wakafanya ziara kule, wote hawa wanaingizwa kwamba wao ni makafiri masufi. Kwa hivyo hatusubiri Shia kusema haya, nyinyi wenyewe tayari mmeshayafanya, mmeshakufurishana nyinyi kwa nyinyi. Je, Atuwaijiri hajui kwamba Mashafi au Masunni wenzake wamesema arkanul Islamu khamsa, wamekubali nguzo tano za Kiislamu? Hawajui kwamba masufi wa Abdul Qadir Jailani wamekubali nguzo tano za Kiislamu na nguzo sita za imani? Mbona kawakufurisha? Sasa wewe unaposema ukafiri wako wewe uko wapi wakati ushaamini nguzo tano za Kiislamu na nguzo sita za imani? Mbona haya humuulizi Atuwaijiri, Allama Tuwaijiri aliwakufurisha Shafi'i na Maliki na Hanafi na masufi wa Abdul Qadir Jailani, pamoja na kwamba wamezikubali nguzo tano za Kiislamu na nguzo sita za imani wamezikubali, bali wanaitwa mushirikina na waitwa makafiri katika kitabu chake. Utakuja kutupa jawabu hii vile vile, maana umeuliza swala hili na mimi ninakujibu. Pamoja na kwamba mtu anaamini nguzo tano za Kiislamu, je, hizo nguzo tano za Kiislamu anaziamini kwa kuzielewa au amezibadilisha kwa matwaghuti, au anaamini Mungu wa kitwaghuti, au mtume wake si yule mtume ambaye ametajwa katika Qur'an al-Karim? Kwa hivyo ingekuwa kila mtu anaamini nguzo tano anakuwa ni Muislamu, kwa nini Allama Tuwaijiri ambaye ni muwahabi mwenzako kawakufurisha Mashafi, kawakufurisha Mahanafi, kawakufurisha Masufi, kawakufurisha wafuasi wa Abdul Qadir Jilani? Kwa nini? Na hawa wote wanaamini nguzo tano za Kiislamu na wanaamini nguzo sita za imani. Utakuja kutuambia kwa nini Atuwaijiri kafanya hivyo. Naam, ndugu Waislamu, nimesema kwamba katika mdahalo huu nitakuwa nitajibu kidogo kidogo masala ambayo nimeulizwa kwa hekima kubwa kwa watu ambao wanataka kuelewa. Nikutakieni kila la kheri, naendelea. Wassalamu alaikum.